Kuanzia leo, kuanzia tarehe ya leo, kituo hiki ninakifunga. Hakutakuwa na shughuli yoyote itakayoendelea hapa ya kutoa huduma ya daycare, kwa sababu kwanza hawajasajiliwa, hawana kibali chochote cha kufanya hii kazi ambao walikuwa wanaifanya hapa. Mkurugenzi wa kituo hiki, kwa maana ya mmiliki anayekisimamia kituo hiki, pamoja na walimu wake, akiwemo huyo mwalimu anaitwa Mwalimu Musa, hususan huyo Mwalimu Musa, wao wataendelea kushikiliwa na jeshi la polisi mpaka hapo jeshi la polisi litakapokamilisha uchunguzi na upelelezi ambao wanaendelea nao, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi ya kitendo cha kikatili ambacho kimefanyika kwenye kituo hiki cha ubakaji. Kwa hiyo kituo badala ya kutoa malezi, kituo badala ya kutoa huduma inayostahili kwa watoto, kituo kimegeuka kuwa eneo la kufanyia watoto wetu vitendo vya kikatili. Lakini pia naagiza jeshi la polisi kwa kushirikiana na watu wa ustawi kukaa na watoto wote wa kituo hiki. Watoto waendelee kuchukuliwa maelezo zaidi, lakini na kufanyiwa uchunguzi zaidi ili kubaini watoto ambao wamefanyiwa ukatili kwenye kituo hiki na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wale wote watakaobainika kwa namna moja ama nyingine kusababisha ama kufanya hivyo vitendo vya kikatili kwa watoto wetu. Na nitumie nafasi hii kutoa rai kwa vituo vingine vya kulelea watoto muda wa mchana, wahakikishe wanafuata taratibu zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Vituo viwe na walezi wenye sifa za kutoa malezi kwa watoto wetu. Vituo visajiliwe na viwe na mazingira rafiki kwa watoto wetu. Na vituo lazima kuwe na uwezo, wale wasimamizi wawe na uwezo wa kuzuia na kuhakikisha vitendo vya kikatili havifanyiki kwenye vituo hivi. Natambua wazazi wengi wamekuwa busy na majukumu. Kwa hiyo sehemu pekee wanaona watoto wao wanaweza kuwa salama ni kwenye hivi vituo vya daycare. Na natoa rai pia kwa wazazi, tusiwe bize sana na majukumu tukasahau kukaa na watoto wetu na kuwakagua ili kuona kweli mtoto anaenda na yale malezi ambayo umekusudia. Kwa maana huko unakompeleka mtoto, mtoto anapata kile ambacho umekikusudia ama anapata tofauti na hapo. Hatutasita kuchukua hatua kwa kituo chochote cha kulelea watoto tutakachokibaini katika wilaya Mpanda ambacho kimeenda kinyume na taratibu na sheria za nchi.